Mpenzi mtazamaji wa TBC1, tumsifu Yesu Kristo. Tubuni na kuiamini Injili. Haya ndiyo maneno ambayo Mama Kanisa anatupatia kama tafakari tunapoianza safari ya siku 40 ya kipindi cha Kwaresma. Na katika kipindi chako cha leo cha dini ya Kikristo, tutakuwa tukiangazia tafakari fupi iliyotolewa na Padre Raymond Saba, katibu mkuu wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, ambayo ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya wafanyakazi wa Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, lakini vile vile mahususi kwa ajili ya waamini wa Kristo wote nchini ambao wanaanza safari hii ya siku 40 ya kutubu, kufunga na kufanya matendo ya huruma, ili basi Kwaresma yao iweze kuwa ni Kwaresma ya maana na waweze kujipatanisha na Mungu katika fursa hii ambayo Mama Kanisa ameitenga mahususi kwa ajili yetu waamini kuuisha nafsi zetu na kujipatanisha na Mwenyezi Mungu. Katika kipindi chako cha dini ya Kikristo siku ya leo, utafanya kusikia tafakari hiyo, utaweza kuonja namna gani ambavyo tunaweza kuishi Kwaresma yetu ikapata maana yake, na hata inapofikia kilele chake cha sikukuu ya Pasaka tukawa kweli tumekitumia kipindi hiki kilichotengwa na kanisa kwa ajili ya kutuletea manufaa yetu kimwili na kiroho. Na katika fursa hii vile vile Padre Raymond Saba ameweza kugusia kidogo juu ya ujumbe ambao umetolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania kwa kipindi hiki cha Kwaresma kwa mwaka 2017, ambapo dhima yake inatutaka tufurahi furaha ya Injili na uumbaji, ikiwa ni tafakari fupi inayoelezea umuhimu wa kutunza mazingira lakini vile vile kuheshimu uumbaji. Na kualika katika kipindi chako katika fursa hii ya leo ni mtangazaji wako Pascal Mwanache. Karibuni.
Wapendwa ndugu zangu, kama tumesikiliza vizuri ile sala ya mwanzo ambayo mara nyingi huwa tuisikilizi, tunadhani kwamba ni habari za padri hizo, lakini kama tumesikia vizuri, imeeleza ni nini maana ya Kwaresma, ni nini sababu ya Kwaresma. Katika sala ile tumeomba Mwenyezi Mungu atupe neema na nguvu ya kuanza vita vya kiroho, na imeeleza vita hivyo tunapigana dhidi ya nani? Tusema dhidi ya pepo, dhidi ya shetani. Ndivyo sala ya mwanzo ile imesema hivi, inatoa muhtasari mzima wa nini maana ya Kwaresma na ni nini sababu ya Kwaresma, kwamba kwa Kwaresma tunaingia vitani, kwa Kwaresma tunaingia vitani, na vita yenyewe si vita ambayo inakwisha baada ya Kwaresma, bali ni vita inayoendelea katika maisha yetu yote. Plato aliandika miaka mingi kabla ya kuzaliwa hata Kristo, akasema si vis pacem para bellum, kwamba kama unataka amani jiandae kwa vita. Kama unataka amani jiandae kwa vita. Kwa maneno mengine ni kwamba maisha yote utakuwa unajiandaa kwa vita, maana hujui adui atakuja muda gani, na wewe unataka amani, kumbe muda wote utabaki umesimama na kujiandaa daima na vita, maana haujui adui anakuja lini. Na hivi maisha yetu sisi kama Wakristo ni maisha ya kujiandaa na vita muda wote, ya kuwa kwa kweli sio kujiandaa kwetu sisi, tuko vitani muda wote, kwa sababu adui yetu huyu ambaye ni shetani, yeye yuko vitani muda wote, anapambana na sisi. Na ndiyo maana ukisoma katika kitabu cha Ufunuo sura ya 12 ambapo tunaelezwa juu ya yule mwanamke aliyevikwa jua na taji la nyota juu ya mama Bikira Maria, na jinsi ambavyo lile joka lenye vichwa saba lilivyotaka kumshambulia na kumnyakua yule mtoto, baadaye likashindwa. Sehemu ile ya simulizi hilo, mstari wa 12 unamaliziwa na maneno ambayo kidogo yanaogofya, lakini ndio uhalisia wenyewe, inaposema kwamba lile joka lilipoondoka sasa limeshindwa kumnyakua mtoto yule ambaye ni Kristo kutoka kwa mama yake, likatupwa duniani. Wakasema, ole wa nchi na bahari, kwa sababu yule ibilisi ameshuka kwenu, Mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Yule ibilisi yuko kwetu, yumo duniani na ana ghadhabu nyingi. Ana ghadhabu nyingi kwa sababu anatuona sisi tumependelewa na Mwenyezi Mungu. Lakini vile vile huyu ibilisi anajiona ana wakati mchache sana aliobakiwa nao wa kuturubuni na kuweza kutupoteza. Na hivi ndugu zangu, tujiulize, wakati ibilisi anajiona na wakati mchache, bila shaka sisi hatujioni kuwa tuna wakati mchache. Tunadhani tuna wakati mwingi. Wakati sio kweli. Na wakati mwingine hatui katika muono huo wa kwamba tuko katika mapambano na adui, tuko katika mapambano na shetani. Na ndiyo maana katika kipindi cha Kwaresma mambo mawili yatarudiwa rudiwa sana. Rudini, nirudieni mimi. Tumesikia katika somo hilo la kwanza, nirudieni mimi. Na jambo lingine ambalo litarudiwa sana wakati wa Kwaresma ni kesheni. Kesheni, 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 kwa sababu adui yenu anazunguka zunguka. Petro anatuambia katika waraka wake, anazunguka zunguka duniani kama simba aungurumaye, akimtafuta mwanadamu wa kumrarua. Kumbe kuwa macho muda wote, kuvipinga vishawishi vya shetani, hiyo ni kazi na wajibu wetu wa kila siku. Mkisoma katika Injili ya Mathayo sura ya 13 mstari ule wa 24, wakati Yesu anaongelea juu ya ufalme wa Mungu, anawaambia ufalme wa Mungu umefanana na magugu, kwamba mtu alipanda mbegu njema katika shamba lake, lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano. Watu walipofanya nini? Walipolala. Na sisi kila mara tunapolala, adui anafanya kazi yake. Na kazi ya adui ni katika zile mbegu njema anapanda magugu ili kuiharibu kazi njema iliyokwisha kufanyika. Wapendwa ndugu zangu, naomba tunapofanya kipindi hiki cha Kwaresma tuyatafakari haya, ni mambo ya msingi. Adui anafanya kazi siku zote, na wakati mwingine adui huyu shetani anatutumia sisi wenyewe kufanya kazi zake, na hivi sisi tunajikuta ni wamisionari wa shetani. Pale pote ambapo kazi yetu ni kupanda magugu katika shamba kwa namna yoyote ile ambayo tunaijua, magugu yale yote yasiyofaa tunapoyapanda na kuyapandikiza, tujijue hapo sisi tunakuwa ni wamisionari wa yule adui, tunakuwa ni wamisionari wa shetani. Kwaresma ni kipindi cha kutukumbusha kwamba sisi ni watu wa Mungu. Sisi tumeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Sasa tuache huko kujifanya, kujiumba katika sura na mfano wa shetani. Hatukuumbwa sisi kwa sura na mfano wa shetani, lakini matendo yetu na namna zetu tunazofanya tunajitengeneza, tunajiumba sisi wenyewe na tunajiumba katika sura na mfano wa shetani, na tunamtumikia kweli kweli. Maana kuna watu wanafanya mpaka maagano na shetani. Wanadamu hawa wanafanya mpaka